Hivyo kufuatia kupitia kwa maazimio hayo, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la tarehe 20 mwezi ya mwaka kuwa siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya nyuki duniani.
Baraza Kuu kuwa siku, na hivyo kila nchi mwanachama
Na hivyo kila nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku hii kwa kuzingatia mazingira yake.
huadhimisha siku hii. Jamani, sekta ya ufugaji nyuki
Sekta ya ufugaji nyuki ni sekta muhimu katika maendeleo ya kiuchumi, jamii na kimazingira.
katika maendeleo 90%
90% ya mimea ya porini inayotoa maua.
75%
75% ya chakula.
35%.
35% ya ardhi ya kilimo duniani.
Jamani, kwa sehemu kubwa
Kwa sehemu kubwa hutegemea uchavushaji unaofanywa na mdudu nyuki na wachavushaji wengine.
uchavushaji Uchavushaji unaofanywa na nyuki
Uchavushaji unaofanywa na nyuki kuleta mazao.
Karibu ndugu mgeni rasmi
Karibu ndugu mgeni rasmi
Mheshimiwa
Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, katika maadhimisho ya siku ya nyuki duniani.
Tanzania
Tanzania kitaifa inafanyika kwe hapa Dodoma, Dodoma fahari.
unafanyika Mlaulika koza manyembera mzee mlanje mzee mlanje mande omulungwe wote kulugalo. Mlaulika koza manyembera mzee mlanje mzee mlanje mande omulungwe. Kweli mlaulika we.
Asante sana, asante sana, makofi mengi sana.
Mtazamaji wa Asheri Media, ni kukaribisha sana katika kipindi chetu ambacho kinakujia ni kila siku, ambacho hapa hapa kinachokutangazia kutoka hapa jijini Dodoma. Leo ni siku ambayo ni ya maadhimisho ya siku ya nyuki duniani. Hivyo basi, ambao leo ndo tumeweza kuanza tarehe 18 mwezi wa 5 na hitimisho itakuwa ni tarehe 20 ambao ni mwezi huu wa 5, itakuwa ni siku ya Jumanne. Niko hapa na babangu ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za asili na yeye pia ameweza kuhudhuria sehemu hii, na kama ulivyoweza kuiona burudani yake ilivyotolewa pale, na kila mmoja ameweza kushangilia na kuvutiwa zaidi na ngoma hii hapa ya tamaduni. Baba, habari yako?
Habari nzuri.
Ndio, ongeza sauti kidogo, alafu watazamaji wanakutazama sasa hivi.
Habari nzuri.
Unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Mahanze Stoiches Mtwaja, natoka sehemu ya Hombolo, kijiji cha Nzepisa.
Kikundi chako hichi cha nyimbo za asili kinaitwaje?
Kikundi hiki kinaitwa Mahanze Group, ambalo ni jina langu.
Mahanze Group, ambayo ni jina lako.
Sawa.
Kwa nini uliamua kuita kikundi hichi jina lako wewe Mahanze Group?
Walipendekeza wasanii wenyewe wakaona kwamba wanienzi kupitia jina hilo.
Ehe. Na kimeanza mwaka gani haswa?
Hiki kikundi kimekuwa na mabadiliko, kilianza mwaka 78 Wakati naanza kimekuwa na mabadiliko, wasanii wakiwa wanabadilika badilika mpaka kufikia leo.
Ndio.
Kuna miaka mingi.
Okay. Miaka kama mingapi takribani?
Kuanzia rais wa kwanza Mwalimu Baba wa Taifa nilikuwa nacheza, akaja nani Mwinyi nimecheza, akaja Mkapa nimecheza, akaja Kikwete, mpaka marehemu John Pombe Magufuli, mpaka huyu awamu ya sita.
Umejisikiaje kuweza kupata mwaliko mkubwa zaidi kupitia siku ya nyuki duniani?
Najisikia faraja sana kama msanii kwa kweli, naelimisha jamii na mimi najisikia vizuri kwa kweli.
Okay. Na mimi pia nimefurahi. Na vipi kuhusu swala sasa ambalo tumeona hapa ni vitu vingi vimeweza kuendelea hususan katika somo la nyuki, na tumeweza kufahamu pia kumbe nyuki pia ana maziwa. Nyuki pia sumu yake inauzwa bei ghali sana. Wewe umejifunza nini haswa kupitia somo hili na semina ambayo inaendelea hapa katika hivi viwanja vya Chinangali Park?
Kwanza mimi nimefarijika kwa sababu na mimi pia nina mizinga nyumbani, ila kwa kweli nilikuwa sijui mambo mengine. Sisi tunatumia tu asali basi, ukimaliza kwenye asali mambo mengine tulikuwa hatujui. Lakini sasa hivi naanza kujua kwamba si asali tu, bado kuna vitu vingine vya ziada ambavyo elimu hii inatakiwa iende hata vijijini. Nilikuwa na shauri kwa hawa waelimishaji wasiishie tu kwenye matamasha, waingie vijijini, wawafate wananchi, wadau wapo. Kwa kweli nimefarijika sana.
Unawaambiaje sasa Watanzania ambao hawajaweza kufika kwenye maadhimisho haya, walikuwa wanatamani waweze kufika lakini wanaishia kuangalia kwenye TV? Wewe unawaambiaje?
Hawa Watanzania nawaambia kushiriki kwao ni kuanza kuandaa mizinga kwa ajili ya ufugaji wa nyuki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata kama hawakufika watakuwa wamesaidia ili tamasha kuwa na uzito.
Ndio. Sawa kabisa. Asante sana babangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.
Asante sana.